Yapo maneno mengi ambayo huzungumzwa, lakini hili nalo ni neno. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na hapa leo tupo tunaangazia kituo cha afya kilichopo tarafa ya Liganga, haswa katika ile kata ya Mundindi. Ni kituo kikubwa cha kihistoria hakijapata kutokea ndani ya kata hiyo. Hapa sasa tunaungana na mheshimiwa diwani wa kata hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, Mheshimiwa Wise Mgina, ana haya ya kusema.
Mimi kwa majina naitwa Wise Charles Mgina, diwani wa kata hii ya Mundindi, lakini ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Hapa tulipo tupo kwenye eneo la kituo cha afya cha Mundindi ambacho ni kituo kitakachohudumia tarafa ya Liganga, lakini na watu kutoka maeneo mbalimbali. Awali wananchi hao walikuwa wanapata shida sana, wanatoka huku kwenda kufata huduma karibia kilomita 90 wilayani Ludewa. Leo hii tuna furaha kubwa na tunampongeza mama yetu Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona shida ya wananchi hao wa kata ya Mundindi, na tunamshukuru sana kwa kutoa milioni 500 ambazo sasa tunajenga kituo hichi cha afya. Tunavyoliona hili jengo letu, hili ni jengo la wagonjwa wa nje, limeshakamilika na
Naam, wanasema hata kama haujui kusoma, je, hata kutazama utashindwa? Na hata kama kutazama utashindwa, hata kusikia utashindwa? Mheshimiwa diwani aliendelea kueleza zaidi jinsi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyoweza kufanikisha kujenga majengo mbalimbali katika maeneo hayo.
lakini huko nyuma tuna majengo mengine. Tuna majengo mengine matatu yanaendelea. Jengo la maabara lipo limeshakamilika, tuna jengo la upasuaji, tuna jengo pia la mama na mtoto, lakini tuna kichomea taka na tuna jengo la ufuaji wa nguo. Hayo yote yamewezekana kupitia uongozi madhubuti kabisa wa rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa tunampongeza sana na tunaomba aendelee kutuona wananchi wanyonge kwa namna hii. Huduma za afya ni za muhimu sana kuliko mambo mengine yote ile. Mtu akiwa na afya anaweza kufanya mambo mengine yote yale makubwa, lakini afya ikiwa imeteteleka hawezi kufanya mambo mengine. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hii shughuli aliyotupa, lakini na viongozi wengine kwa usimamizi. Mheshimiwa mbunge tunampongeza naye, tuko naye pamoja kwenye kushirikiana kuhakikisha hizi shughuli zinaenda salama.
Mheshimiwa diwani alizungumza mambo mengi zaidi, lakini alitoa hisia zake za dhati kabisa. Miaka mingi imepita tangu karne na karne, halmashauri ya wilaya ya Ludewa imepata bahati ya kujengewa kituo kikubwa cha afya katika kata ya Mundindi, ambapo fedha hizo zitokanazo na tozo za makato ya simu zimefanikisha kwa 100% ukamilishaji wa ujenzi wa kituo hicho. Lakini pia hapa anamaliza kwa kusema.
Tumeshapata wahudumu wapo tayari. Tuna wahudumu 13 ambao wamepangiwa kituo hichi, wamesha ripoti, wapo tayari, wanasubiri tu kuanza hii shughuli.